Nakuleteeni simulizi ya ndoto iliyotimizwa.
Kitu kingine muhimu katika maendeleo yoyote ya viwanda ni upatikanaji wa nishati, na serikali imeipa umuhimu mkubwa sekta hii. Kiasi cha umeme uliotengenezwa na kuuzwa katika Tanzania kimeongezeka kwa asilimia 420 toka mwaka 1961, na kiasi cha uwezo uliojengwa kimeongezeka kwa asilimia 577. Sehemu kubwa ya maongezeko haya inatokana na mitambo inayosukumwa kwa maji iliyojengwa toka tupate uhuru.
Hii ni simulizi ya safari ya kizazi hadi kizazi, simulizi ya maono yaliyotangulia wakati wake, juhudi zilizovuka vikwazo na uamuzi wa kulifanya wazo kuwa vitendo. Siyo hadithi nyingine, bali ni simulizi ya mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere kwenye mto Rufiji. Ni mradi unaobeba jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mradi wa urathi na urithi ambao umeweka alama kubwa katika safari ya Tanzania ya kutafuta nishati ya uhakika kwa maendeleo. Kutoka kwenye ndoto ya kutumia rasilimali za maji ya Rufiji hadi kwenye mitambo inayobadilisha nguvu ya maji kuwa umeme. Hii si hadithi ya mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere pekee, bali ni simulizi ya Tanzania kuthubutu, kuamini, kuamua na hatimaye kutimiza maono. Historia ya mradi wa Julius Nyerere inaturudisha nyuma tangu miaka 1970, Tanzania ilipoanza kutafiti kwa kina uwezo wa mto Rufiji kuzalisha umeme mkubwa kupitia eneo la Stiegler's Gorge. Na hatimaye mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere ukaasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1976. Awali mradi ulilenga kuzalisha megawati 800 tu kwa gharama za shilingi bilioni 2.5 kwa mahitaji ya kipindi kile. Hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Mradi ukafufuliwa na serikali ya awamu ya 5 na utekelezaji wake ukaanza mwaka 2019 na kisha kuendelezwa na serikali ya awamu ya 6. Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliupokea mradi huu ukiwa umejengwa kwa asilimia 33 tu mwaka 2021 na sasa umekamilika. Hii ni hatua thabiti na ya kujivunia. Mradi umelenga kuzalisha megawati 2115 huku ukigharimu shilingi trilioni 7.452. Baada ya kusubiri kwa miongo kadhaa, wazo la ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere lilifufuliwa kwa nguvu na ujenzi ulianza rasmi tarehe 15 Juni mwaka 2019. Na hivyo kugeuza wazo lililokuwa kwenye tafiti na mipango tangu miaka 1970 kuwa mradi mkubwa wa kimkakati wa nishati kwa maendeleo endelevu ya taifa la Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nita countdown 3 2 Ni makofi mengi na vigelegele Tanzania oye!
Nyuma ya ukuta huu mkubwa wa zege, maji haya na mitambo hii, kuna simulizi pana zaidi. Kuna maono, kuna historia, kuna changamoto, kuna gharama hapa, kuna kujitoa kwa hali na mali, kujitoa kwa hamu na ghamu, kuna teknolojia na kuna matumizi ya mamilioni ya Watanzania wakiwemo hawa wa Kisaki.
Naweza nikasema umeme una umuhimu mkubwa sana. Umeme unapokosekana, pia kuna vitu vingi ambavyo kama taifa linakwama.
Umeme kwa sisi watu wa saluni ni uchumi, yani bila umeme sisi hatuwezi kufanya kazi. Umeme kwetu ni zaidi ya mwanga. Tusipokuwa umeme ukikatika, sisi kwetu hatuwezi kupata riziki.
Ninaona juhudi kubwa zinazofanywa na Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ili wazo la kuweza kufungua bwawa la umeme ni wazo jema sana ambalo limechukua miaka mingi mingi sana, lakini leo hii limepatikana ufumbuzi ambao sasa Watanzania wako wana fursa kubwa ya kuweza kufanya mambo makubwa katika shughuli mbalimbali za kibiashara na huduma mbalimbali pia kupitia ili bwawa la umeme. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais. Kutokatika kwa umeme itakuwa ni fursa kubwa kwa ajili ya ajira, ajira kwa vijana, ajira kwa watu wazima ambao watajishughulisha katika shughuli mbalimbali, kwa sababu itawasaidia sana kufanya shughuli kubwa za maendeleo katika nchi yetu, kwa sababu umeme usio katika ni fursa kubwa kwa kila maeneo. Na pia tukiangalia siku za nyuma hali ya umeme ilikuwa ni ngumu sana, lakini sasa bwawa limeshaanza kuleta ufumbuzi. Kwa hiyo kila mmoja ninaamini kwamba atapambana kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo zinapatikana katika nchi yetu.
Umeme unatusaidia kwa kila kitu. Hivi leo hii sasa hivi tuna njia nyingi za umeme. Kuna Kidatu, kazi zetu zinatumia umeme, mahoteli kazi inatumia umeme, kuna maabara. Uchumi wa Tanzania utainua kwa sababu kuna watu wengi uchumi wa Tanzania wanatumia umeme. Kwa mfano leo hii mtu anachomelea geti lake, ndio kipato chake. Leo hii kashabomoa mtu kashamvunjia geti lake, alafu anamwambia nitakuletea saa 7 iko tayari, alafu umeme umekatika. Anakaa mpaka saa 12, itakuwa amepata hasara kubwa.
Nishati ya uhakika sio lazima kwenye mwanga tu itakuwa inanufaisha, hata katika shughuli zangu za kiuchumi, katika masuala ya welding pia itakuwa inaninufaisha ukiwepo umeme wa uhakika muda wote.
Ni kwa mantiki hiyo basi, mradi una faida nyingi ikiwa ni pamoja na kilimo cha umwagiliaji, fursa za utafiti, umeme wa uhakika na ziada ya umeme itauzwa nje ya nchi ili kulipatia taifa fedha za kigeni.
As Tanzania looks forward towards its Vision 2050, under you, Madam President, put in place, the lesson is very clear. Mobilize the strength within. Welcome the strength from beyond. Build a stronger Tanzania. And nowhere is that more visible than here at the Julius Nyerere Hydropower Project. Your Excellency, Madam President, Excellencies, ladies and gentlemen, the true importance of this project is not simply the 2,150 megawatts of electricity that it will generate. It is what that electricity makes possible. Reliable power can expand industries, grow businesses, and create jobs. It will strengthen education and healthcare, modern agriculture, digital technologies. It will support the beneficiation of Tanzania's minerals, enabling more processing and mineral-based manufacturing to take place right here in Tanzania. And more importantly, it will allow Tanzania to add greater value to its own resources. Agricultural products can be transformed into higher value goods. Industries can produce at greater scale and compete in Africa and global markets.
ولا يفوتني هنا أن أشكر شركتي التحالف المصري المقاولون العرب والسويدي.
Na katika hili ametambua mchango wa kampuni za Misri, yani Arab Contractors na Elsewedy Electric katika utekelezaji wa mradi huu. Amesisitiza kuwa miundombinu hii ya nishati ni ishara ya uhusiano imara na unaoendelea kukua kati ya Tanzania na Misri na kueleza utayari wa nchi yake kuendelea kupanua ushirikiano huo katika maeneo mengine mbalimbali ikiwemo biashara, uwekezaji, ujenzi wa miundombinu, usafirishaji, kilimo, uvuvi na nishati.
Faida nyingine za mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere ni ajira kwa Watanzania, hususan walioshiriki kwenye ujenzi na waliotoa huduma mbalimbali kama vile wazalishaji wa bidhaa viwandani, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, mafuta, vyakula na huduma nyingine zilizohitajika. Mradi wa bwawa hilo la 70 kwa ukubwa duniani na la 4 kwa ukubwa Afrika na la kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati utaondoa mgao wa umeme, utaimarisha upatikanaji wa umeme vijijini na kutoa huduma ya umeme wa uhakika.
Ili kuhakikisha kwamba uwezo huu wa uzalishaji unaendana na uwezo wa kusafirisha umeme, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ya usafirishaji inayohusiana na mradi huu moja kwa moja. Tukiwa pale Switchyard, Mheshimiwa Rais, tulikuonyesha line ambazo zinatoka hapa za kilovolti 400 kuelekea Chalinze. Na ni majuzi tu Mheshimiwa Rais tumekamilisha mradi wa kilovolti wa msongo wa kilovolti 400 wa kutoka Chalinze kuelekea Dodoma. Na hivi sasa umeme unaotoka Julius Nyerere unafika Dodoma kwa uhakika kabisa. Na hii imepelekea Mheshimiwa Rais, ni wiki iliyopita tu kiwango cha juu cha matumizi ya umeme katika nchi yetu ilikuwa ni megawati 2100 kama na 30. Lakini mara baada ya kuwasha tu laini ile ya Chalinze Dodoma, ndio tumefikia sasa kiwango cha juu cha megawati 2280. Hii ni ndani ya siku tatu tu. Tunavyoona Mheshimiwa Rais, kwa sababu kuna mradi mkubwa unaoendelea vile vile wa ujenzi wa laini ya kutoka Chalinze kwenda Mkuranga Kinyerezi, na tunatarajia kuanza ujenzi wa laini ile muda si mrefu, na laini ile itapokamilika Mheshimiwa Rais, tunatarajia kufikia kiwango cha juu cha matumizi ya megawati 2500 katika taifa letu kwenye uzalishaji.
Serikali imeeleza kuwa bwawa la Nyerere linatarajiwa pia kuchochea matumizi ya nishati safi ya kupikia sambamba na juhudi za kupunguza utegemezi wa kuni na mkaa. Itakumbukwa kuwa Tanzania ni kinara wa kampeni ya matumizi ya nishati safi, kampeni zilizoasisiwa na kusimamiwa kikamilifu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kituo hiki kinachangia nusu ya umeme unaotumika nchini hivi sasa. Ongezeko hili limesaidia kuondoa kadhia iliyokuwepo ya kukatika katika kwa umeme mara kwa mara na kusababisha usumbufu kwenye uzalishaji viwandani, utoaji wa huduma ikiwemo mahospitalini na hata matumizi majumbani. Megawati zinazozalishwa na kituo hiki zimeongeza uwezo wetu wa kuzalisha na kuwa na akiba ya kutosha ya umeme. Hivyo basi, tuna imani kwamba mradi huu utaongeza fursa za biashara, uwekezaji, uzalishaji, kutengeneza ajira na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Hivyo natoa wito kwa wananchi kuchangamkia fursa zitokanazo na mradi huu.
Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050 inasomeka katika ukurasa wa 51 na 52 kipengele cha 5.2 kuwa, na hapa nina nukuu: upatikanaji wa nishati ya uhakika ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya kijamii. Umuhimu wa nishati unajidhihirisha kuanzia matumizi ya kila siku manyumbani na ofisini hadi katika sekta za viwanda na mifumo ya usafirishaji. Nishati ina mchango mkubwa kwenye kuboresha viwango vya maisha na kuinua ustawi wa jamii na hivyo kuleta maendeleo endelevu kwa taifa. Tafiti zinaonyesha kuwa umeme ni nyenzo muhimu katika kuwatoa watu katika umasikini, sambamba na elimu na kiwango stahamilivu cha ongezeko la idadi ya watu. Mwisho wa kunukuu. Tanzania imepiga hatua kwenye sekta ya nishati, ambapo matumizi ya nishati ya umeme kwa kila mtu yameongezeka.
kufikia wastani wa 170 kilowatt na yanatarajiwa kuongezeka na kufikia 3000 kilowatt ifikapo mwaka 2050.
Pamoja na uwekezaji mkubwa tunaofanya katika ujenzi wa njia kuu za kusafirishia umeme, serikali imeendelea kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma ya umeme kwa wananchi kote nchini. Hadi sasa vijiji vyote 12,318 na takriban asilimia 62.4 ya vitongoji vya Tanzania bara vimefikiwa na umeme. Dhamira yetu ni kuhakikisha nchi yote inapata umeme ifikapo mwaka 2030, na nadhani tutafikisha lengo hili kabla ya 2030. Sasa ndugu zangu, tutakapokamilisha kazi hiyo na tunavyoendelea kuvutia uwekezaji ndani ya Tanzania, mahitaji ya umeme yanaongezeka kuwa makubwa. Umeme tunaosema leo tuna akiba ya kutosha, pengine baada ya miaka mitatu minne mbele akiba hii itakuwa haitoshi. Na kwa maana hiyo tunaendelea kutafuta au kuzalisha umeme kupitia vyanzo vingine kama jua, upepo, thermal na vyanzo vingine ambavyo vitakuwa vinatosheleza kutupa umeme. Lakini mahitaji haya, kuna kipindi nilisikia minong'ono wakati tunasema bwawa limekamilika. Kuna watu walikuwa wanasema limekamilika lakini ni white elephant. Ni lijitembo jeupe limelala halina kazi, kwamba hakuna matumizi kwa sababu hakuna njia kuu za kusafirishia umeme. Sasa ujenzi wa njia kuu ni kama nilivyoeleza unaendelea kwa kasi kubwa, na mradi huu ni mradi wa manufaa makubwa kwa taifa na sio white elephant.
Hakuna ubishi kuwa upatikanaji wa umeme wa uhakika kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere ndiko kulikosababisha kuanza kwa usafiri wa reli ya kisasa ya SGR. Hapa umeme umekuwa chachu ya kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Dira ya Taifa ya Maendeleo inaendelea kubainisha kuhusu nishati kuwa Tanzania inatarajia kuwa na mfumo bora wa nishati safi uliostahamilivu, wenye ufanisi wa kuaminika na wa gharama nafuu. Miundombinu thabiti ya nishati inayochochea maendeleo ya viwanda na ustawi wa kiuchumi na kijamii, na kuwa ni taifa linalozalisha nishati ya kutosha kukidhi mahitaji ya ndani, huku ikijipambanua kuwa moja ya wazalishaji wakuu wa nishati katika ukanda wa mashariki na kusini mwa Afrika.
Niseme kwamba mradi huu umethibitisha uwezo wetu Tanzania. Hivyo uwe chachu ya kusukuma miradi mingine ya kimkakati ili tuweze kujenga taifa thabiti na linalojitegemea. Na hapa naomba nisisitize jambo moja ambalo kila ninapopata fursa ya kuongea na wananchi huwa nalisema, nalo ni amani, utulivu na usalama wa taifa letu. Tunu hizi hazipaswi kutelekezwa na vyombo au kutekelezwa na vyombo vya ulinzi na usalama peke yao, bali ni wajibu wetu sote. Niwaombeni sana ndugu zangu, tuendelee kuzilinda tunu hizi kwa kuwa ndio msingi wa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Bila ya amani, utulivu na usalama ndani ya nchi yetu, tunayoyaona na kuyafurahia hayatakuwepo.
Katika ilani ya CCM mwaka 2025-2030, hususan ukurasa wa 9 na 46, inabainisha kuhusu azma ya kufikiwa kwa uzalishaji wa uhakika wa nishati ya umeme, mafuta na gesi wenye kukidhi mahitaji ni muhimu katika kuchochea uzalishaji, upatikanaji endelevu na huduma na ukuaji wa uchumi. Uzinduzi wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere tarehe 22 Agosti mwaka huu 2026 ni hatua muhimu ya kutimiza ndoto ya kuwa na umeme wa uhakika. Huu ni ukurasa mpya wa historia ya Tanzania. Ni ukurasa unaoandikwa kwa lugha ya maji, mitambo na mwanga.
Na thubutu kusema maji yanawaka.
Ili mradi huu uendelevu kwa miaka mingi ijayo, tuna wajibu wa kutunza, kuhifadhi na kulinda mazingira pamoja na vyanzo vya maji vinavyoleta maji kwenye bwawa hili. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wote kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu. Niwatake Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Wizara ya Nishati, Wizara ya Maji na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kuratibu na kusimamia kwa karibu zaidi juhudi za uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji katika maeneo yanayohusiana na mradi huu. Hiyo itafanya mradi huu uishi kwa miaka mingi zaidi. Kwa Watanzania wenzangu, sote kwa pamoja tushirikiane katika kuilinda miundombinu hii ambayo tumeijenga kwa gharama kubwa. Tusikubali wala tusitoe nafasi miundombinu hii kuharibiwa. Kamati za ulinzi na usalama mikoa na wilaya, shirikianeni na wananchi kwa kuweka mikakati mahsusi ya ulinzi shirikishi ili kulinda miundombinu yetu tunayoijenga kwa gharama kubwa. Sio tu hapa, lakini kote ambako tunajenga miundombinu ya kitaifa kwa gharama kubwa. Kwa upande mwingine, Wizara ya Nishati na TANESCO na wataalamu wote mnaosimamia kituo hiki kuhakikisha mitambo hii inatunzwa vizuri ili itumike kwa ufanisi na kuleta manufaa yaliyokusudiwa. Wakati napewa muhtasari wa mradi huu, nimeambiwa wataalamu wote wanaoendesha mradi huu ni Watanzania. Ingawa wakandarasi bado wapo, lakini wataalamu wote ni Watanzania. Kwa hiyo Watanzania, huu ni mradi wenu, tunzeni kidumu.
Kwa hakika hii ni safari kutoka kwenye ndoto hadi kwenye uhalisia, kutoka kwenye wazo hadi kwenye nguvu, kutoka kwenye matumaini hadi kwenye matokeo. Hivyo kila tone la maji linalopita kwenye mfumo wa mradi linaweza kuwa sehemu ya safari ya Tanzania kuelekea uzalishaji mkubwa zaidi wa nishati. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hakika unastahili pongezi. Na hii ndiyo hadithi ya ndoto iliyotimizwa, mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere, fahari ya Tanzania.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.